Orika. Jele sete mae.
Hallelujah.
Jele sekete mas. Litoko semerete. Retebo.
Wewe ni Mungu mtuliza bahari,
Oh, you are my God. Yosokotere meshekete. Rikoria masandarabose.
haufanani na kitu,
Oria takaya mandaraboseke. Rikotoria mashenderekeseki. Hallelujah. Hallelujah.
haufananishi na kitu kingine.
Hallelujah. Hallelujah.
Wewe ni Mungu,
Oripurabasata ya mama.
tuliza bahari.
Roho, na kuna siri nzito ambazo Mungu ameziweka kwenye miguu ya mtu. Kuna siri ambazo zipo Mungu ameziweka kwenye miguu ya mtu. Na katika somo hili, lengo la somo hili ni nini? Lengo sio tu kujua, lakini lengo ni kwenda hatua nyingine au kuwa na matokeo mengine kwenye mfumo wa maisha yako kwa ajili ya hatua mpya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hatua mpya huanzia wapi? Hatua mpya ambayo naizungumza huanzia kwenye fikra za mtu. Hatua mpya huanzia kwenye fikra. Ndio maana nilipita kukuonyesha jinsi ambavyo Ibilisi alianza kupambana na yule mwanamke au ama Eva, alianza kupambana naye kwenye bustani ya Eden, lakini alichokuwa anashughulika nacho hakushughulika na eneo jingine kwanza, alishughulika na eneo la fikra. Alishughulika na fikra. Na ndio maana kwenye kitabu cha Wakorinto pia tukaangalia ya kwamba yule Mungu wa dunia hii asije akapofusha fikra zenu, isije ikawazukia nuru ya Injili iliyo sura yake Kristo. Asije akapofusha fikra, kwa sababu ni kazi ya Ibilisi kupofusha fikra. Kwa hiyo hatua mpya kwenye maisha yako inaanzia kwenye fikra zako. Hatua mpya za kiuchumi, za kupiga hatua nyingine kiuchumi, zinaanzia kwenye fikra. Hatua mpya za kutoka mahali kwenda mahali pengine lazima zianzie kwenye fikra zako. Kwa hiyo fikra zako ni za kwanza kabisa kukusaidia kwa ajili ya kwenda mahali ambapo Mungu anataka uende, kwa ajili ya kwenda mahali ambapo wewe unapaswa kufanya nini? Kwenda. Bwana Yesu atusaidie sana. Maana yake ni ngumu sana kwenye maisha yako kutoka kwenye maisha ulionayo kwenda kwenye maisha mengine kama fikra zako hazijaamua kwenda huko ambapo Mungu anataka uende. Mungu anaweza akatamani ufike mahali, lakini kule Mungu kutamani wewe ufike mahali hapakusaidii wewe ufike huko kama wewe fikra zako ama kama wewe hautakubali kwenda huko. Narudia tena. Kama Mungu anaweza akatamani ufike mahali, Mungu akatamani ufike mahali, lakini kule Mungu kutamani wewe ufike mahali hakukufanyi wewe ufike kwa sababu Mungu alitaka. Lakini lazima fikra zako wewe pia zihusike kwa ajili ya kutaka kile ambacho Mungu anataka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja alimuona Yesu, alikutana na Yesu, akamwambia, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akamwambia, nataka takasika. Yeye anatakaje? Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Hata Yesu alipoenda kwenye lile birika ambalo maandiko yanasema ya kwamba maji yalikuwa yanachemka wakati malaika wanashuka pale. Yesu alipoenda pale, alienda kumkuta mtu ambaye alikuwa ni mgonjwa, amekaa pale, amepooza miaka mingi. Ndugu zake wamemwacha hapo. Kwa nini hawakuweza kumpa msaada hapo? Na amekaa pale. Yesu akamfuata akamuuliza, je, unataka kuwa mzima? Kwa nini? Kwa sababu kwa nini Yesu amuulize swali hilo ili hali yule mtu anafanya nini? Anaumwa. Na Yesu anajua ya kwamba mtu ambaye anaumwa, kwa sababu kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 61, ile sura ya 60 ama Luka ile sura ya 4 mstari wa 18 na kuendelea pale, Yesu anapozungumza juu ya kwamba Roho wa Bwana yuko juu yangu na Bwana amenitia mafuta ili kwamba niwahubirie maskini habari njema. Maana yake unapozungumza Juu ya mgonjwa, ukimkuta mgonjwa, habari njema kwa mgonjwa ni kufanya nini? Ni kuponywa, si ndio? Kwa nini Yesu hajamponya alafu anamuuliza kwanza, je, unataka kuponywa? Yesu alikuwa anataka kumsaidia kulingana na fikra kwanza, ya kwamba je, yeye fikra zake zimekubali kutoka. Kumbuka kwenye Mathayo anasema ya kwamba naye Yesu akawaponya wale wagonjwa walio na, sio walio wagonjwa. Naomba unielewe hichi kitu. Yesu hakuponyi kwa sababu wewe ni mgonjwa. Yesu hakuponyi kwa sababu umekuja hapa. Yesu hakusaidii kwa sababu umeenda kanisani. Yesu hakusaidii kwa sababu ameona una shida. Yesu anawasaidia wale ambao fikra zao zinakubali kusaidiwa. Anawaponya wale ambao wana haja ya kuponywa. Kwa sababu sio wote wanaokuja kwenye maombi wanataka kukutana na Yesu. No, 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 no. Sio wote. Sio wote. Lakini Yesu kwenye masuala ya kukutana na maisha ya watu, kuponya maisha ya watu, ama kuwafanikisha watu kiuchumi, ama kuwabariki watu, anaangalia fikra zake. Je, mtu huyu yuko tayari kuponywa? Je, mtu huyu yuko tayari kutoka hapa? Je, mtu huyu yuko tayari kwenda hatua hii? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akitaka kukusaidia hata kuponya, isipokuwa atakuletea mafundisho yaweze kukuletea nuru kwenye fikra zako, ili nuru ya Injili ije kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie jirani yako, muulize, wewe unataka hatua nyingine? Mwangalie tena usoni, muulize. Anaweza kukwambia sasa unafikiri kwa nini nimekuja hapa? Kuja hapa hiyo sio guarantee ya kwamba unahitaji hatua nyingine. Lakini nataka fikra zako zikubali kutoka hapa. Nilikutana na ndugu mmoja ambaye ameshafariki, lakini alikuwa ni mgonjwa, mgonjwa kabisa. Na hiyo siku nilikuwa niko mahali nimejifungia hapo kwenye hicho chumba cha maombi kwenye mlima fulani. Kwa hiyo nimekaa pale wiki nzima naomba tu. Naomba tu. Wakati naomba, yule baba akawa amekuja, ni mbaba. Watu wengine walikuwa wanakuja pale waombea, wanapona, wanaondoka. Yule baba amekuja anaumwa. Alipofika pale akaniambia, mtumishi, ninaumwa na nimeenda hospitali na daktari ameniambia kulingana na hili tatizo nililonalo niwe na kunywa soda Mirinda cream ama soda yenye sukari. Nikamwangalia, nikamwambia, unataka nikuombee Mungu akuponye? Sasa daktari ameniambia soda. Bwana Yesu atusaidie. Daktari amemwambia nini? Namuuliza, unataka nikuombee Mungu akuponye? Ananiambia, daktari ameniambia soda. Sio kana kwamba soda ndio itakayo mponya ili apate uafadhali kwenye tatizo hilo, anywe kitu chenye sukari. Kwa hiyo akaniambia soda ambayo anapaswa kunywa. Kwa hiyo mtumishi, nilikuwa naomba unisaidie shilingi 500 nikanunue soda. Yesu akamuuliza yule mgonjwa, wewe unataka kupona? Fikra. Mwangalie jirani yako, mwambie fikra. Mwangalie tena usoni, mwambie fikra. Je, unataka kutoka hapo? Je, unataka kuwa tajiri? Je, unataka nini? Siku moja mwanafunzi mmoja alinifuata akaniambia, mtumishi, naomba uniombee. Nikamwambia nikuombee nini? Akaniambia nifaulu kwenye mtihani wangu. Kabla sijamuombea nikamwambia unataka kupata division gani? Akaniambia nataka kupata 4. Anataka 4. Na Mungu aliye mzuri akampa 4. Bwana Yesu atusaidie. Fikra. Kwa Kwa hiyo tunapozungumza swala la kutoka ama kupiga hatua nyingine, nataka upige hatua nyingine kwenye fikra zako kwanza. Amina. Fikra zako kwanza. Kama unataka kupiga hatua kwenye maisha yako ya kiuchumi, hauna kitu unafanya. Anza kwenye fikra kwanza kufikiri tofauti. Amina. Ya kwamba sasa sina ninachofanya. Sina ninachofanya cha kunipa kipato. Nataka sasa nianze kufanya kitu. Na niko tayari kuanza hata kuzungusha nguo barabarani niwauzie watu ili nipate hela. Tayari fikra unaanza kufikiri wakati huna nini? Huna mtaji. Hiyo ni hatua kubwa sana. Ndio maana umaskini wa Watanzania hauko sehemu nyingine, huko hapa. Mwangalie jirani yako, mwambie hapa. Mwangalie usoni, mwambie hapa. Kwenye fikra. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Nenda kwa wale walioenda Morogoro, angalia Morogoro ni sehemu nzuri sana. Nafikiri kama kuna mkoa ambao pia una mito mingi, Morogoro, mashamba mengi. Lakini unaweza ukashangaa mfereji unaopitisha maji mengi hapo, lakini aliyejenga nyumba pembeni anaenda kutafuta mboga za majani, ambao ni kitendo cha kuchukua tu mbegu za mchicha na kumwagia hapo, alafu na kunini? Na kumwagia. Wiki moja umekula nini? Umekula mboga za majani. Kwa hiyo mtu wa namna huyu, ya namna hii, ili kuweza kumsaidia ama kumtoa hapo kwanza ni nini? Fikra. Fikra zake ziamue kutoka mahali. Fikra zako zikiamua kutoka mahali, utatoka. Haleluya. Fikra zako kwanza. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya kupiga hatua kutoka mahali ulipokwenda kwenye eneo jingine, anza kupiga hatua kwenye fikra zako. Kwa sababu ni ngumu sana Mungu kumbadilisha mtu ambaye yuko tayari kubadilika. Ni ngumu sana Mungu kukubadilisha kama hutaki kufanya nini? Kubadilika. Mungu sio dikteta. Mungu hakulazimishi. Ndio maana anasema kwenye Zaburi ya 32 ule mstari wa 8, nitakushauri. Haleluya. Atakushauri. Hakulazimishi, atakushauri. Atakwambia hivi na hivi na hivi. Ni maamuzi yako wewe kukubali ama kukataa. Ndio maana kwenye Torati anakuambia nimekuwekea mbele yako hivi leo baraka na laana, chagua. Lakini anakushauri, anasema chagua baraka ili uwe hai. Kwa hiyo atakushauri. Kwa hiyo nataka hatua ya kwanza kwako kwenda kwenye hatua nyingine, anzia kwenye nini? Kwenye fikra zako. Anzia kwenye fikra zako. Wewe kwanza ukubali kutoka hapo, ya kwamba fikra zangu zimekubali kutoka kwenye umaskini. Fikra zangu zimekubali kutoka kwenye nini? Kwenye umaskini. Fikra zangu zimekubali kutoka kwenye aina fulani ya maisha kwenda kwenye aina nyingine ya maisha. Baada ya hapo sasa ndio utafanyaje uende kwenye hayo maisha? Tuende kutafuta sasa hapo. Nitafanyaje nitoke kwenye haya maisha niende kwenye haya maisha mengine? Sasa hapo ndipo tunapoanza ya kwamba okay, ngoja sasa nianze kumtafuta Mungu au niombe ili kwamba Mungu aweze kuniwezesha katika hichi na hichi na hichi. Kuna madhara makubwa kama fikra zako hazijatoka alafu ukatafuta maombi ya kutoe. Kuna mtu mmoja anaweza akanielewa. Tuliingia kwenye maombi hapa. Wangapi wanataka kufanya biashara? Akaingia kumwanza kumuomba Mungu mtaji. Akamuomba Mungu mtaji, mtaji akapata. Amemaliza kupata mtaji, ananiuliza, mtumishi, sasa nifanye biashara gani? Akajikuta ya kwamba mwezi wa kwanza anawaza biashara hapati, mtaji anao, aoni afanye nini. Mwisho akaniambia, mtumishi, wacha nirudishe hela ya watu, sitaki kesi. Akarudisha.
Karudisha. Lazima ili uwe na matokeo mazuri, anza kwanza fikra zako kwanza ziamue kutoka mahali. Amina. Alafu ukija kutumia maombi sasa hapo hautayatumia maombi kama nini? Kama lengo. Hautaomba na kufurahia maombi ama kuyafanya maombi kuwa lengo, bali sasa utayatumia maombi kama njia itakayokusaidia kwa ajili ya kukuelekeza kwenye zile ndoto ambazo tayari unazo, ama kwa ajili ya yale matunda ya fikra ambayo tayari unayo kwenye mikono yako, ya kwamba sasa Mungu, naomba unisaidie, nataka nifungue, nianzishe mradi wa kufuga kuku wa kienyeji, naomba unisaidie sasa nipate mtaji. Mungu anaona huyu mtu nikimpa mtaji atakuwa na mahali ambapo ameshafanya nini? Amefika. Amepeleka. Bwana Yesu atusaidie sana. Sio baba, nakuja mbele zako, naomba unipe milioni 500 mtaji. Alafu sasa huyu milioni 500 mtaji wa nini? Baba nipe mtaji wa nini? Nipe tu mtaji baba, milioni 500 zinatosha. Wa nini? Nifuge kuku. Mungu mwenyewe anakuangalia sasa, huyu milioni 500 afuge kuku. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Nazungumza juu ya nini? Hatua mpya. Amina. Kwa watu wengi tuliookoka tunakwama kwa sababu tunafikiri kuomba, tunafanya kuomba ndio lengo. Tunaacha kufanya kwanza kukubalia, kutengeneza picha ambayo unaitaka kwenye fikra zako. Kwanza kutengeneza nini unataka. Ndio hapo tunakuja tunafanya maombi ambayo hayana matunda, hayana matokeo, lakini tunajitaabisha na watu wanatuona tumeomba, watu wanaona tunaenda kwenye maombi, lakini hatuna matunda. Hauna, haitakuwa na tofauti na yule ndugu yangu aliyepanda juu ya mlima. Kaenda akapanda mlima siku 3 anafunga na kuomba. Ili nini? Ili mwenye nyumba asahau kudai kodi. Kabisa. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ili mwenye nyumba na namsaulisha kwa damu na kusaulisha. Dawa ya deni sio na Mungu alivyo mwaminifu, ile tu ameshuka kutoka mlimani ile siku ya tatu. Anafika nyumbani anakutana na mwenye nyumba, naomba cha kwangu. Bwana Yesu atusaidie. Lakini yamkini hizo siku 3 angeenda kuparangana huko mtaani, angetafuta kibarua, angepata, angeingiza 20,000, siku 3 angepata 60,000. Bwana Yesu atusaidie. Hakuna kitu kibaya kama kufilisika hapa. Mwangalie jirani yako, mwambie kufilisika hapa. Mbaya sana. Mbaya sana. Ninaomba Mungu akusaidie fikra zako ziponywe. Kabisa, Mungu akusaidie fikra zako ziponywe katika jina la Yesu. Fikra zako ziponywe. Fikra zako ziponywe. Uweze kupiga hatua nyingine. Utoke hapo ulipo. Amen. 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 Mungu anatamani hivyo. Ndio maana angalia wale wakoma. Maandiko yanasema ya kwamba walikaa wao sehemu moja, wakafikiri njaa imewashika, chakula hawana, wao hawana, na sio wao tu, mpaka Yerusalemu Waisraeli nao wao hamna chakula. Lakini maadui walikuwa wamechukua vitu vingi vingi vingi, maadui walikuwa na chakula na nini na nini. Wakakaa, maandiko yanasema wakasemezana wao kwa wao ya kwamba tunapozidi kukaa hapa tutakula nini sasa? Tukikaa hapa hatuna kitu chochote ambacho tutapata chakula, tutakufa njaa. Tukienda kwenye lile jeshi la maadui watatuua. Sasa tufanyaje? Wakadhamiria ndani yao kupiga hatua, sio kukaa pale. Wakasema tuliende hilo jeshi liwalo na liwe, lakini wameamua kupiga nini? Kupiga hatua. Wakaamua. Angalia sasa, Mungu alipoona hawa majamaa wamedhamiria kutokea ndani, wakoma. Alipoona wamedhamiria tu kutokea ndani ya kwamba tunaliendea hilo jeshi, maandiko yanasema ya kwamba wakati wanaenda tayari fikra zao zinapiga nini? Zimepiga nini? Zimepiga hatua. Fikra zao linaendea jeshi la maadui.
Fikra zao zimeenda. Mungu akaingilia katikati yao. Alipoingilia katikati yao, unafikiri alienda akahusika na nini? Akaenda akahusika na miguu yao. Akaenda akahusika kwenye miguu. Unauliza kivipi? Maandiko yanasema hivi ya kwamba Mungu akasababisha vishindo vya miguu yao kuwa kelele kama za majeshi. Wakati wanaenda hivi, miguu yao ikaanza kutoa ngurumo. Kwa hiyo maadui wakaanza kusikia kelele. Wakasema Israeli watakuwa wamekodisha mataifa mengine kuja kutuangamiza, tukimbie.
yao kutoa sauti za tofauti. Okay, ngoja nikuonyeshe kitu hapo. Hebu fungua Biblia yako kwenye kitabu cha Yoshua sura ya 4. Kitabu cha Yoshua sura ya 4. Maana tukizungumza sasa, nazungumza hizi siri za miguu. Sasa kama wale wakoma wenyewe sasa walipiga hatua, Mungu akawasikizisha wale maadui kishindo cha miguu yao. Kishindo cha miguu. Kishindo cha miguu. Kishindo cha miguu ya wakoma. Ukisoma kwenye Yoshua utaona ya kwamba anachokizungumza pale. Sasa hii ndio maana halisi kabisa ya kwamba kwa nini Mungu anahusika kwa ajili ya kuwasaidia watumishi wake. Kwa nini Mungu anahusika kwa ajili ya kulinda miguu ya watumishi wake. Sasa kama hawa wakoma miguu yao Mungu aliachilia kishindo kwenye miguu yao, Israeli wakapata neema, wale wakoma wenyewe wakapata neema, na Israeli wote pia wakapata neema kwa sababu ya kishindo cha miguu ya wale watu. Miguu yako inatoa nini? Na hii ndio maana nikasema ya kwamba unapozungumza juu ya miguu, miguu imebeba vitu vingi sana ndani yake. Kwenye miguu tuna vidole, na nitapita kidogo kukuonyesha kwa habari ya vidole kidogo tu kwa juu juu, lakini nitapita kukuonyesha juu ya vidole, lakini pia juu ya nyayo. Maandiko yanasema ya kwamba mahali popote nyayo za miguu yako zitakapofanya nini? Hapo umefanya nini? Nimekupa mahali hapo. Nyayo za miguu. Kwa nini yaseme nyayo za miguu? Jana juzi nilikueleza ya kwamba kwenye miguu kumebeba sehemu kubwa sana ya viungo muhimu kwenye mwili wa mtu. Imebeba sehemu kubwa sana ya uhai wa viungo vingine vingi kwenye mwili wa mtu. Na nitakuonyesha kidogo kwenye nyayo. Sasa angalia hapa. Kwenye kitabu cha Yoshua ile sura ya 4 anasema nini? Yoshua sura ya 4 ule mstari wa 18. Maana ukiangalia hapa utaona miguu. Jana tuliomba kidogo sana, lakini mliona kilichotokezea. Tuliangalia kuna miguu ya makuhani. Hebu sema miguu ya makuhani. Rudia tena. Rudia tena. Sasa unapozungumza juu ya miguu na kinachobeba ama kinachotokezea kwenye miguu ni kitu kikubwa sana. Kitu kikubwa sana. Kitu kikubwa. Ni watu wachache sana ambao wamejuaga siri hii. Na kwa sababu wamejua siri hiyo, kuna wengine, nafikiri nimekutana tu na mtu, ni mtu mmoja nafikiri ndo anayefahamika ya kwamba huwaga anatembeaga nini? Peku. Siku moja nikamsikia akiwa anahojiwa ya kwamba kwa nini unatembea bila viatu. Si kana kwamba hana uwezo wa kununua viatu, lakini anatembea peku. Alipokuwa anaulizwa, akaanza kueleza wale watu juu ya siri ambayo Mungu ameweka kwenye miguu na uhusiano wa kwenye ardhi. Si wote ambao wanaweza wakaelewa kitu hichi. Tungelikuwa tunafundisha wachawi au waganga wa kienyeji au washiri wale wanaowanga wanaweza kaelewa siri ya kutembea peku. Au Mungu alipomwambia mahali popote utakapokanyaga kwenye nyayo, kwa nyayo za miguu. Hebu sema nyayo, sio kwa soli za viatu, sawa eh? Nyayo za nini? Sasa sisi tunakuwa tuko kwenye soli za viatu katika jina la Yesu. Mungu umesema mahali popote nitakapokanyaga kwa nyayo, nyayo hiyo soli. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kuna siri ambayo iko kwenye nyayo za miguu. Hapa angalia. Maandiko hapa yanatueleza juu ya makuhani, na hii inaeleza wakati ambapo walikuwa wanavuka, wanalivusha sanduku la agano. Na wakati huo walikuwa wanaenda kuvuka kwenye mto Yordan. Na maandiko yanasema ya kwamba mto Yordan wakati huo ulikuwa umefurika. Na mto Yordan ni mkubwa, ni mkubwa. Kwa hiyo sio kama mto, sio kama kamfereji, ni mto mkubwa. Kwa hiyo kama ulikuwa umefurika maana yake ni mkubwa sana. Nimeuona, kwa hiyo nauelewa. Kwa hiyo ni mto mkubwa. Kwa hiyo ulikuwa umefurika.
Kwa hiyo sasa watafanyaje? Maandiko yanasema ya kwamba kwenye ule mstari wa 10, tuanze kusoma ule mstari wa 15. Kisha Bwana akanena na Yoshua akawaambia, aya, uamuru makuhani hao waliochukua sanduku la ushuhuda kwamba wakwee juu kutoka mle katika Yordani. 17. Basi Yoshua akaamuru hao makuhani akawaambia, aya, kweeni mtoke Yordani. Ilikuwa hapo hao makuhani waliolichukua sanduku la agano la Bwana walipokwea juu kutoka mle kati ya Yordan, na nyayo za miguu yao au makuhani zilipoinuliwa kutiwa katika nchi na maji, ndipo maji ya Yordani yakafanya nini? Yakarudi nyuma, yakarudi mahali pake na kujaa na kupita mipaka yake kama ilivyokuwa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisoma kuanzia huku juu utaona vizuri ya kwamba walipoingia kwenye maji, wakati wanapiga hatua za nyayo za miguu yao kukanyaga maji, maji yakaanza kuondoka, yakaondoka. Kwa hiyo maji yakagawanyika, ama Yordani ikagawanyika, alafu wale watu wakapita. Wakati wanamalizia miguu yao kuingia kwenye nchi kavu, yale maji yakafanya nini? Yakarudi. Lakini kitu gani kilitokezea? Nyayo za miguu ya makuhani zilipokanyaga, maji yakagawanyika. Hebu sema nyayo za miguu. Rudia tena. Rudia tena. Ndio maana nilikuonyesha ya kwamba unapozungumza nyayo za miguu, kumbuka nyayo za miguu ya mtu zinasomeka. Ndio maana kwenye kile kitabu cha Zaburi tuliangalia ile sura ya 56 ya kwamba wamejificha, wanafanya nini? Ngoja nikutengenezee hii hapa. Ngoja nikutengenezee hichi kitu hapa. Hebu soma pale, soma pale. Ngoja nikuunganishie vitu viwili tu alafu tunamaliza. Sawa eh? Angalia kitabu cha Zaburi pale. Ile sura ya 56. Zaburi ya 56. Ngoja nikuonyeshe hii kitu hapa. Zaburi ya 56. Umefika? Zaburi ile sura ya 56 anazungumza hapa, anasema hivi, mchana kutwa, ule mstari tuanzie ule mstari wa 3, mstari wa 2, anasema hivi, adui zangu wanataka kunimeza mchana kutwa, maana waletao vita juu yangu kwa kiburi ni wengi. Siku ya hofu yangu nitakutumaini wewe, kwa msaada wa Mungu nitalisifu neno lake. Nimekutumaini Mungu, sitaogopa, mwenye mwili atanitenda nini? Mstari wa 5, maana mchana kutwa wamepotosha maneno yangu. Chukua hilo neno Wamepotosha maneno, mawazo yao juu yangu ni kunitakia nini? Mabaya. Nisomee mstari wa 6. 1 2 3. Ukutanika, ujificha, uziangalia nyayo zangu, kwa kuwa wameyotea. Je, wataokoka kwa uovu wao? Anazungumza juu ya kile kitu ambacho wanakifanya hawa watu, ambao tukaangalia kwenye 57 hapo chini ule mstari wa 6 anasema wameweka wavu ili kuinasa miguu yangu, nafsi yangu imeinama. Kwa hiyo hapo juu anasema wanaangalia nyayo. Neno kuangalia nyayo, kuangalia hapo maana yake wanazisoma nyayo, wanaangalia nyayo. Kwa hiyo wanaangalia nyayo nini? Wanasema ya kwamba anatafuta nafsi. Kwa hiyo ili kuweza kupata nafsi ya mtu wanashughulika na nini? Na nyayo za mtu. Ya kwamba wakipata nyayo za mtu inakuwa ni rahisi sana kwenda kushughulika na nini? Kuweza kuipata nafsi ya mtu. Na ndio maana kati ya vitu ambavyo Mungu atahakikisha anafanya ulinzi juu ya maisha yako ni juu ya nyayo zako. Juu ya nyayo zako. Ndio maana anasema Mungu analinda miguu ya nani? Ya wataua wake, ya watakatifu wake. Analinda miguu. Kwa nini? Kwa sababu miguu yako ni rahisi kusomeka. Nyayo zinasomeka. Wanaweza wakasoma nyayo zako, wakajua ulichobeba au wakajua maisha yako yakoje kwa kusoma nyayo zako. Kwenye nyayo wanasoma nini?
Ama wanataka kitu gani kitokezee? Mfano, nenda kwenye kitabu cha Ayubu. Nenda kwenye kitabu cha Ayubu 13. Kitabu cha Ayubu 13. Ayubu sura ya 13. Ayubu sura ya 13. Ayubu 13. Kitabu cha Ayubu sura ya 13 mstari wa 26 anasema hivi. Umefika? Anasema hivi. Kule tuliona kwenye Zaburi anasema wamenitakia nini? Wamepotosha maneno yangu, sawa eh? Kwenye Zaburi hapa kwenye Ayubu 13:26 anasema hivi, kwani umeandika maneno ya uchungu juu yangu. Umeona eh? Umeandika maneno ya uchungu juu yangu, na kunirithisha maovu ya ujana wangu. 2, waitia miguu yangu katika mkatale na kuyaua. Muona hiyo kitu? Anautia mguu wake katika nini? Katika mkatale. Alafu anaua nini? Mapito yake. Mapito nilikueleza kule nyuma ya kwamba ni njia zake. Njia yako sio njia yangu. Kwa hiyo ule mfumo ambao Mungu alikuwa amekuandalia. Kwa hiyo mapito inaweza ikawa ni mafanikio yako ya kibiashara, mafanikio yako kwenye elimu, mafanikio yako kwenye mahusiano, mafanikio yako kwenye eneo fulani. Anasema ya kwamba anaua mapito yangu yote. Anaua mapito, anaua mapito. Lakini alichokipata alishika nini? Mguu. Kwa hiyo anaua nini? Mapito. Sasa twende kwenye mguu. Kuna vipengele vipengele tofauti tofauti. Twende kwenye mguu, anashughulika na nini hapo? Haya, anaua mapito yangu yote. Wanafanya nini? Wajiandikia alama kuzunguka nyayo za miguu yangu. Angalia. Kwa hiyo kwenye miguu yake wanaandika. Kule tumeangalia kwenye Zaburi anasema ya kwamba wanajificha, wanakutana, wanaangalia nyayo. Hapa kule sasa amepata nyayo. Hapa anaandika kwenye nyayo. Anaandika. Vitu hivi vikishughulikiwa lazima matokeo yatokezee kwenye mstari unaofuata. Kwa mstari unaofuata kutokea hapo, baada ya kushika mguu na kuua mapito na kuandika nyayo, kinachofuata ni matokeo ya kushikiliwa vitu hivyo. Soma 28. Nijapokuwa ni kama kitu kilichooza. Hebu sema kitu kilichooza. Kwa hiyo nyayo zikikamatwa, jambo la kwanza linalotokezea ni unakuwa kama kitu kilichooza. Hebu fikiria kitu kilichooza. Hebu fikiria. Ondoka rohoni, njoo mwilini. Fikiria kitu kilichooza. Kitu kilichooza kinakuwaje? Kinanuka. Kikiwa kinanuka inakuwaje? Kinatoa harufu mbaya, sawa. Kinachotoa harufu mbaya, Kinakimbiwa, si ndio? Kwani ukikuta kitu kimeoza, si utaondoka wengine, unabana na pua na nini na nini nini, kwa sababu kinatoa harufu. Hauwezi ukakaa nacho. Kwa nini? Kwa sababu kinanuka. Kwa sababu kinanuka. Kwa hiyo kitakimbiwa tu. Hapa anasema ya kwamba ni kama kitu ambacho kimefanya nini? Kimeoza. Kama kitu kilichooza. Nijapokuwa ni kama kitu kilichooza. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza linalotokezea. Jambo la pili, No? Oh, kama kitu kinachofanya nini? Kinachosinyaa. Ameweka koma. Kama kitu kinachosinyaa. Hebu sema kitu kinachosinyaa. Kusinyaa ni tofauti na kuoza, si ndio? Kusinyaa ni kufanya nini? Kusinyaa, kunyauka, Kusinyaa. Kudhoofika. Kudhoofika. Kimesinyaa.
Okay. Kwa hiyo kinakuwa kama kitu ambacho kimesinyaa. Sio kwenye kusinyaa, sio kana kwamba hicho kitu hakipo. Sawa eh? Sio kana kwamba hakipo, kipo. Lakini akiridhishi. Kipo, lakini maendeleo yake ni mabaya. Kusinyaa. Badala ya kwenda juu, kinashuka wapi? Kinashuka chini. Kusinyaa. Hebu weka kusinyaa kwenye elimu. Badala ya kupata division 1, eh? Unapata hata 3. Unasinyaa. Haujapata 0 kabisa. Oh, unasinyaa. Unafanya nini? Kufa haufi, lakini cha moto tu unakipata. Bwana Yesu atusaidie. Sio kana kwamba haufanyi biashara, utafanya biashara, lakini badala ya biashara kuongezeka inafanya nini? Nini? Kusinyaa. Kwa hiyo anasema ya kwamba inakuwa kama kitu kinachofanya nini? Kinachosinyaa. Kinachosinyaa. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie mpaka hapo wewe uko wapi? Unanuka au unasinyaa? Unanuka au unasinyaa? Ulikuwa juu, unajikuta unafanya nini? Unashuka chini. Ulikuwa una heshima, ghafla unafanya nini? Una heshima tena. Kama kitu kinachosinyaa. Yeah, tena ni afadhali, yani kusinyaa ni unapoteza vitu ukiwa unaangalia. Unaongeza jitihada lakini huko unaishilia huko ukifanya nini? Ukiangalia. Kama kitu kinachosinyaa. Haya, twende ya tatu. Mfano wa nguo iliyoliwa na nini? Na nondo. Mfano wa nguo ambayo imeraruka, yani ni sawasawa na nguo ambayo labda imekaa muda mrefu au imefutiwa. Kuja kuitoa imeliwa na mchwa, imeliwa na wade, yani ina viraka viraka. Na hauwezi ukaitegemea. Kwa sababu ukiangalia hivi nje inaweza ikawa nzuri, sawa eh? Kwa hiyo ona nzuri. Jaribu sasa kama ni suruali, chukua, ingiza mguu. Ili umeigusa tu, inafanya nini? Inararuka. Kama nguo ambayo imeliwa na nondo. Lakini walianzaje? Anasema ya kwamba walitia mguu wake katika mkatale, wakayaua mapito yake yote, wakaandika nyayo zake. Wakaandika nini? Pale juu anatuambia kwa sababu kwani umeandika maneno ya uchungu. Kwa hiyo kuna maandishi, hayo maandishi hapo yameandikiwa huko kwenye nyayo, maisha magumu, uchungu, mateso, tabu, huzuni, fukara. Kwa hiyo hatua zako mahali popote unapoenda, yale maandishi yanakuwepo. Na yale maandishi yanapokuwepo, utakapokanyaga, hapa ndipo inakuwa tofauti. Unaweza ukatoka kwenye nchi ambayo ni maskini, ukaenda kwenye nchi ambayo ni labda ni nchi ambazo zina matajiri, lakini wewe ukawa nani? Ukawa maskini. Sawa na mtu mmoja akatoka hapa yuko Marekani. Marekani anateseka balaa. Anateseka, anateseka, anateseka. Mtumishi, niombee basi hata nirudi Tanzania. Kwa nini? Alifikiri ya kwamba anakimbia umaskini, kumbe maandishi yanasoma tofauti. Kilichoandikwa kwenye nyayo, ukifika kule ardhi inasoma kile kile ambacho kimeandikwa kwenye nyayo zako. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie nyayo zako zimeandika nini? Zimeandikiwa nini? Mwangalie tena usoni, mwambie nyayo zako wewe zimeandikiwa kitu gani? Kwa hiyo kama maadui wameshika nyayo zako, Wameshika miguu yako, wamefanikiwa kuua mapito yako. Je, kwenye nyayo zako wameandika kitu gani? Kwenye nyayo zako wameandika nini? Nyayo zako wameandika nini? Wameandika nini kwenye nyayo zako? Wameandika kitu gani kwenye nyayo zako? Ndio maana kile kitabu cha Ayubu ile sura ya 33, angalia tena pale ule mstari wa ngapi? Ule mstari wa 10. Angalia mstari wa 10 anasema hivi: tazama, yuaona sababu ya kufarakana nami. Anaona sababu ya kufarakana nami, unihesabu kuwa adui. Maneno gani yaliyoandikwa kwenye nyayo zako? Umeona hapo? Ayubu 33 ule mstari wa 10. Tazama, yuaona sababu ya kufarakana nami, unihesabu kuwa adui. Inawezekana kwenye ulimwengu wa roho, kwenye nyayo za miguu amefanywa kuwa kama kitu kinachofanya nini? Kilichooza. Hapa anasema ya kwamba kwa sababu hiyo huona sababu ya kufarakana nami. Hebu angalia ule mstari wa 11. Soma 1 2 3. Rudia tena. Uitia miguu yangu katika mkatale na mapito yangu yote huyapeleleza. Umeona eh? Kwa hiyo mapito huyapeleleza maana yake ni nini? Sasa chukua kule kwenye ile Zaburi ya 56 ana kwamba wanajificha wanaangalia nyayo. Kwenye nyayo wanaangalia nini? Walikuwa wanapeleleza. Wanapeleleza nini? Wanapeleleza mapito. Wanapeleleza mapito. Mapito wanayapelelezaje? Wanayapeleleza kwenye nyayo. Kwa hiyo nyayo za mtu zinasomeka. Sasa baada ya kuyapeleleza mapito, ndio maana kule mbele anasema ya kwamba sasa wakayaua mapito yangu yote. Baada ya kuyapeleleza wakayaua. Baada ya kuyapeleleza wakaua. Wakapeleleza ya kwamba huyu ni miguu, miguu ya huyu mtu ni miguu ya namna gani? Labda miguu ya huyu mtu ni miguu fulani. Labda ni miguu ya kikuhani. Na miguu ya kikuhani ni miguu ya namna gani? Ni miguu ambayo yenye uwezo wa kupasua njia pasipokuwa na njia. Haleluya. Haleluya. Miguu ya kikuhani maana yake nini? Ni miguu ambayo ina uwezo wa kufukuza changamoto ama vitu mbalimbali ambavyo vipo. Kama miguu ya kuhani ilikanyaga Jordan, Jordan ikagawanyika. Maana yake Ibilisi anapoyachunguza au anaangalia mapito ya mtu, anasoma kwake kuna nini, anayasoma maisha yake, alafu inakuwa ni rahisi sasa kwa ajili ya kushughulika na maisha yake. Kwa hiyo kabla hatujaona uharibifu kwenye ulimwengu wa mwili, tuangalie kwanza sosi ya uharibifu huo imetokezea wapi. Lazima sosi ya uharibifu inaweza ikawa imetokezea wapi? Kwenye nini? Kwenye miguu. Ndio maana kitabu cha Amosi ile sura ya 3 anasema ya kwamba Amosi sura ya 3, je, angalia hapa. Amosi sura ya 3. Amosi sura ya 3. Kitabu cha Amosi sura ya 3. Hivi ni vitu muhimu sana uvijue. Amen. Muhimu sana ujue. Amosi sura ya 3, angalia ule mstari wa 11 pale, anasema hivi, basi haya ndio asemayo Bwana Mungu, atakuwako adui kuzunguka nchi pande zote, naye atazishusha nini? Atazishusha chini nguvu zako zikutoke. Ehe. Na majumba yako yatatekwa. Ehe. Ndio asemayo Bwana. Ehe. Kama vile mchungaji apokonyavyo nini? Kinywani mwa nini? Na nini? Ehe. Ehe. Katika pembe ya na juu ya mito ya hariri ya kitanda. Angalia.
Anasema atakuwapo adui kukuzunguka pande zote, naye atazishusha chini nguvu zako zikutoke. Alafu anasema atateka nyara. Umeona pale, atateka nini? Atateka nyara, majumba yako yatatekwa nyara. Alafu anasema kama nini? Kama vile mchungaji anavyopokonya kwenye kinywa cha simba miguu na nini? Miguu miwili na nini? Na sikio. Maana yake nini? Simba hapo ni ibilisi ama shetani. Kwa maana maandiko yanasema kwamba shetani ni kama simba ama kama ufalme wenye nguvu lakini wa giza. Alafu anasema ya kwamba atapokonya kwenye kinywa miguu miwili. Maana yake anazungumza juu ya taifa la Israeli na jinsi ambavyo adui alikuwa amewanyara, alivyokuwa amewashika na kufanya vitu vingi, lakini alichokuwa ameking'ang'ania adui hapo kwenye kinywa cha adui alikuwa ameshughulika na mambo mawili ambayo ni nini? Miguu na nini? Na sikio. Miguu na sikio. Miguu na sikio. Na ndio maana hata ibilisi akitaka kushughulika na watu anashughulika na maeneo hayo mawili, miguu na sikio. Miguu na sikio kivipi? Anapohusika kwa ajili ya kushughulikia hiyo miguu na sikio, sikio ni kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kusikia, si ndio? Sikia kile kitu ambacho kitawatoa mahali. Kwa ibilisi akishughulikia miguu yako huwezi ukapiga hatua, kwa sababu ili uweze kupiga hatua lazima pia uisikie sauti ya Bwana. Wewe leo utapiga hatua na umepiga kwa kusikia hii. Umepiga hatua kwa nini? Kwa sababu masikio yako yamesikia na kwa sababu miguu yako imekusukuma kuja hapa. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo akishika adui miguu na sikio, maana yake maisha yako yanakwama. Maisha yako yanafanya nini? Ndio maana maandiko yanasema heri uje ili ufanye nini? Uli usikie. Heri usogee uende mbele za Mungu ili usikie. Kwa hiyo ile kwenda maana yake miguu yako inakuwezesha kwenda. Ndio maana tutaangalia huko mbeleni ya kwamba miguu inaweza ikakataa au miguu inaweza ikanyeshelea kitu. Fundisha hii. Lakini miguu, Ibilisi anajua uthamani wa miguu kwenye maisha ya mtu hata kuliko wewe ambavyo unajua uthamani wa miguu yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa watu wengi miguu yao imeshikiliwa, iko kwenye mikatale. Iko kwenye mikatale. Nyayo zina maandishi, mapito yao yameuawa, biashara zinaweza zikauawa, vitu mbalimbali vikauawa, lakini walichohusika nacho, walihusika na nini? Na nyayo za miguu yako. Kwa sababu akishughulika na nyayo za miguu yako, hata ule uwezo wa kutawala unafanya nini? Unashughulikiwa. Uwezo wa kutawala unashughulikiwa. Uwezo wa kutawala unashughulikiwa. Kama Mungu alimwambia Yoshua, mahali popote utakapokanyaga kwa nyayo za miguu, na akamwambia na Musa, utakapokanyaga kwa nyayo za miguu nitakupa mahali hapo. Maana yake kama miguu yake ndio ilikuwa ina siri kwa ajili ya kufanya nini? Ya kutawala. Kwa hiyo miguu yao ikifika mahali katika ulimwengu wa roho, ile eneo linakuwa chini au panakuwa ni mali ya huyo mtu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Miguu yako iko wapi? Nyayo zako nani ameshika? Hebu muulize jirani yako, wewe miguu yako iko wapi na nyayo zako nani ameshika? Kuna mtu mmoja alikuja juzi akanitumia message, akaniambia, mtumishi, nashukuru nimekuja, miguu yangu huwa inawaka moto, lakini tangu nimekanyaga hapo dakika hiyo hiyo nyayo zimeacha kuwaka moto. Bwana Yesu asifiwe. Nani ameshika miguu yako? Nani ameshika nyayo zako? Lakini nenda mbali zaidi, nini kimeandikwa kwenye nyayo zako? Nyayo zako, nini kimeandikwa kwenye hizo nyayo? Tukipewa kusoma au nianze kuwafundisha namna ya kusoma nyayo, alafu uanze kuangalia, je, Nyayo zangu zimeandikwa nini? Unaweza ukatamani miguu ikatike. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Lakini pia miguu yako ni miguu ya namna gani? Miguu yako ya namna gani? Miguu yako ni miguu ya namna gani? Ndio maana sikutishii. Mwambie jirani yako, mtumishi hakutishii. Moja kati ya mbinu ambazo pia ibilisi huzitumia kwa ajili ya kunasa miguu ya watu, huwa anatengeneza watu wake. Yaani kama vile ambavyo ibilisi kwenye ana uwezo wa kutengeneza kutengeneza mausgeli na akawapeleka kwenye nyumba za watu ili kuweza kutimiza matakwa yake shetani, mapenzi ya shetani. Ndivyo ambavyo pia kwenye ili kundi pia, sio wote, lakini wengine wanatengenezwa na ibilisi kwa ajili ya kazi maalum ya kushughulika na miguu ya watu. Na hawa ni wapi? Ni wale ambao wanaoshaga watu miguu kwa mjini. Wewe nenda tu, nyosha tu miguu yako, endelea mama. Nyumbani kwako si hamna mawe, endelea tu. Bwana Yesu atusaidie. Mguu, my friend, ni eneo nyeti. Mwangalie jirani yako, mwambie mguu ni eneo nyeti. Mwangalie usoni tena, mwambie mguu ni eneo nyeti. Nyanyu, eka hapo. Sugua kisigino vizuri. Wewe unajua siri ya kisigino? Kisigino hapaswi mtu kugusa. Ni zaidi ya Tanzanite. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Miguu yako ina thamani kubwa kuliko unavyofikiri. Nani ameshika miguu yako? Nani ameshika miguu yako? Miguu yako inasemaje? Miguu yako inazungumzaje? Inazungumzaje? Maanake kumbuka ya kwamba hata kwenye ile nafasi ya kutawala, Mungu alimwambia mwanamke ya kwamba wewe utakanyaga nini? Ha? Miguu yako ndio itafanya nini? Utakanyaga joka wapi? Kichwa. Sawa eh? Kichwa. Alafu joka atakufanya nini? Atagonga wapi? Atagonga wapi? Atagonga wapi? Kwa hiyo matokeo ya mwanamke kuvurugwa na nini na nini ni kisigino kilishughulikiwa. Oh, Mungu akurudishie mguu wako. Mungu arudishe mguu wako. Mungu arudishe mguu wako. Kwa sababu kuna miguu ambayo ni miguu ya habari njema. Miguu ya habari njema. Ipo. Ipo miguu ya habari njema. Katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikukabidhi kwenye mikono ya Mungu. Amina. Huu ni msingi muhimu. Ninaomba katika jina la Yesu. Hatutamwachia shetani hata kucha. Hata kucha. Hata kucha. Na kama kuna ambavyo wameviandika tutaanza tutafuta. Sawa, tutafuta kwenye miguu, tutafuta kwenye hizo nyayo, tutapita kwenye hizo nyayo, tutapita kwenye vidole, tutapita kwenye kisigino, tutafuta. Tukienda kwenye paja, tumeshakuwa watu wengine. Haleluya. Haleluya. Hebu weka mkono wako juu ya paja. Funika macho yako tu. Hebu tafakari mapito yako. Tafakari mapito yako. Tafakari tu. Mguu wako ni mguu wa namna gani? Yesu amekupa mguu, mguu wako ni wa namna gani? Wamekuandikia nini kwenye nyayo? Je, ni mguu wa kuseta?
Je, ni mguu ule wa kuseta, ya kwamba mahali popote utakapoenda ufalme wa giza utajua ya kwamba kuna mtu amekuja hapa si wa kawaida. Wewe unaweza ukanyamaza hata usijue chochote, lakini ule wewe kufika tu kwenye eneo tayari wanajua kuna mguu umefika hapa, kuna mguu umefika hapa, kuna mguu umefika hapa. Hata falme za hilo eneo zinaweza zikataharuki. Nini? Wala hujaomba. Jambo hili liliwahi kunitesa miaka kadhaa huko nyuma. Hata sijaomba, nimeenda tu kwenye mkoa mwingine. Wachawi wanapambana, wakuu wa hilo anga wanapambana. Najiuliza ni nini?